Dili na huyu bwana ilikuwa ni ya kuua. Akawa ni mtu wa ghadhabu mpaka uso ukakunjamana mbele za Mungu. Kuna dhambi nayo inafukuta humo ndani, sisi bado hatujaijua mpaka tufunuliwe. Inafukuta humo ndani dhambi fulani. Ndiyo tunaona katika Zaburi 19 anasema unitakase na mambo ya siri. Mstari wa 12, unitakase na mambo ya siri. Kukifanyia kazi kwa namna ya ubovu ndani ya moyo wako ukakaa, baadaye itakuwa ni shida kwako. Ni jambo kubwa sana. Anauliza huyu bwana, kwa nini una ghadhabu? Si kama unaona vizuri, nataka usome hapo kwa sauti kubwa.
Kwa nini una ghadhabu
Soma kwa sauti, alafu sipendi kurudia. Kwa hiyo hapo ndo nataka uelewe kwamba ukihifadhi kitu chochote kibovu kitadhihirika tu. Soma tena kwa sauti. Kwa hiyo dhambi iliyokuwepo ndani ya huyu ndugu ilikuwa ni ya mauti, ya kuua. Wewe ndani yako umeficha dhambi gani? Ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko, uishinde. Unaweza ukatembea ukatoka hapa mpaka Mwanza na hiyo dhambi, unaenda sokoni lakini una dhambi fulani, na unaelewa kabisa, inaenda na wewe kila unapokwenda, iko na wewe, iko na wewe kila mahali unapokuwa hiyo dhambi. Sasa tunapokuja